Tu ya uchaguzi, wote humu tumeshiriki kupiga kura. Amepita kwa mara ya pili Rais John Magufuli Pombe. Uwe umemchagua ukumchagua, shauri yako, ameshapita. Na kilichobaki tuliyempigia kura tupige vigelegele zaidi na zaidi, ambao kupiga bana kimya, na uhakikishe ya kwamba na wewe unajifanya ulipiga, sasa unamdai. Tumeelewana? Hakuna nafasi tena ya kwenda unajipapatua mtaani. Sisi ni Magufuli. Kwa hiyo mimi nabadilisha namna ya kuzungumza. Wakina mama ni lazima tusimame. Na hili mimi alilisema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Akasema mtu anayetafuta uhuru wake asikae kungoja kupewa uhuru. Mnanielewa? Akasema ndio maana sisi, na alikuwa anazungumza kwenye mkutano wa wanawake, akasema ndio maana Watanzania tulipotaka uhuru tuliudai. Jamani wanawake, hakuna atakayetupa uhuru wetu, hakuna. Kwa hiyo tusilaumu mtu, tusisimame kusema huyu hajafanya hivi, huyu hajafanya hivi. Nani kama sio wewe mwanamke, kuanzia kwako, alafu ndio useme na huyo na yule. Kwa hiyo mimi ni mwanamke, huyo ni mwanaume, yule ni mwanamke na mwanaume yote aliyekaa huko pembezoni. Mimi nafikiria leo tulichokifanya ambacho wenzetu tumeona wanapewa tuzo kwa kazi wanayoifanya, imetupa tu ushujaa wa kusimama tena imara. Mimi wengi wa hao waliopata na wafahamu, kwa sababu ukishaingia kwenye harakati, wanaharakati unawaona. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni wale wakina baba, wakina mama. Siku zote tulifikiria kujikomboa ni kwetu, ni kazi yetu. Hapana. Mimi wakati naandaa Beijing, nakumbuka nilikuwa Argentina, katika mkutano niliona wakina mama wamehamasika, wi wi wi. Nikaambia jamani, tusiposhikana mkono na wanaume kusonga mbele, tutajielimisha mno, tutaelewa mno, na wanaume watabaki nyuma. We'll have the men of yesterday, the women of tomorrow. And that's very dangerous. When you have a society of men of yesterday and women of tomorrow. And it's happening. The statistics are starting to show that the women are moving quite ahead. If you get traumatized men, ignorant men, we are going to have a very difficult moment in managing society. Kwa hiyo ni lazima tushikane mkono wanaume na wanawake, tuondoke pamoja. Na katika hili la kuondoa unyanyasaji wa kijinsia, ni lazima tushirikiane na wanaume. Hatutaiweza hii kazi peke yetu, na wanawajibika. Mimi kitu kinanisikitisha ndugu yangu, ndugu zangu, ni pale ninapokuwa omba omba maisha yangu yote, niombe hiki, nifadhiliwe hiki, nifanyiwe hiki. Mimi nimechoka.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu.
Huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.